Chama cha Mapinduzi CCM kimekanusha madai ya kuwa ratiba ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura iliyopangwa na Tume ya Uchaguzi nchini NEC kuanzia mkoani Njombe ni mbinu ya kukiwezesha chama hicho kupata ushindi katika uchaguzi mkuu ujao. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa chama cha ameambia waandishi wa habari jijini Mwanza kuwa kauli hiyo ni za kibaguzi zinazolenga kuligawa taifa kwa mlengo wa ukabila. Projestus Binamungu ameandaa taarifa ifuatayo.
Na hii ni uthibitisho wa mbegu mbaya ya chuki yenye lengo la kuligawa taifa letu, yenye lengo ya kupandikiza ubaguzi katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi tunalaani siasa za namna hiyo.
Nauye akizungumzia malalamiko kuhusu zoezi la kuandikisha wananchi katika daftari la kudumu kuanzia mkoani Njombe, akikemea pia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kutumia kauli zenye kuogofya jamii.
Huu ni uthibitisho ambao tumekuwa tukiusema siku nyingi kwamba wenzetu na hasa Chadema ina lengo la kuwabagua Watanzania kwa ukanda, kwamba pengine yeye angefurahi kama uandikishaji ungeanzia kaskazini, kwa sababu ndio mtazamo wao kwamba kule ambako wanatoka waasisi wengi wa Chadema, viongozi wengi wa Chadema, basi uandikishaji ungeanzia kule.
Hata hivyo, ametaja sababu za chama hicho kuchelewa kumtaja mgombea urais ili jamii iweze kumpima uwezo wake mapema.
Sisi humu ndani tunaangalia, tunaona na tulichoahidi Watanzania kwamba hatutawahi wala hatutachelewa. Tutamtoa mgombea wa CCM wakati mwafaka. Siasa ni sayansi ya kufanya jambo sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi, kwa watu sahihi. Ukikosea, umeikosea.
Katika hatua nyingine, katibu wa CCM mkoani Mwanza Miraji Mtaturu amekutana na halmashauri kuu ya chama hicho wilaya ya Nyamagana, akikemea makundi yanayowagawa viongozi wa chama pamoja na wanachama wao.
Hey, tatizo lilopo ni hilo ndani ya chama chetu. Tuna tatizo la watu kuweka visasi, umimi, sio ubinafsi, kuto kumaliza mambo, ndio kinachokiponza.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana Rafael Shilatu ameeleza kushangazwa na baadhi ya viongozi wa CCM ambao wameshindwa kufanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili kubaini sababu zilizochangia chama hicho kupoteza baadhi ya mitaa katika uchaguzi huo mpaka leo. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.